Mashabiki Yanga hawana hofu na uongozi wa timu yao kwenye suala la usajili wa wachezaji wapya msimu huu.
Sasa hizi tumesajili na ushasikia kuna namba 6.
Vyuma ndo vitaanza kutangazwa. Vyuma ni vyuma haswa.
Huko Msimbazi, mashabiki wa Simba wiki hii wamekuwa na furaha na shangwe kubwa mno baada ya kuona uongozi wao ukifanya usajili wenye viwango.
Usajili tumeupokea vizuri na naona hatuendi vibaya.
Juzi tumeona chuma, leo tumeona chuma, kesho tutaona chuma na benchi ndo kama hivyo linarekebishwa.
Na mabingwa mara tano wa ligi ya vijana under 20 Mtibwa Sugar yapata mapokezi ya kifalme huko Morogoro.
Hii Mtibwa nimeipokea, lakini niseme wazi kabisa nimeipokea kwa raha ya watu wa under 20.
Bila shaka yote uko vizuri kabisa na ni wakati mwafaka huu wa kuyaangalia yale yote ya kimichezo ambayo tumeandaa hapa ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga, nitakuwa hapa na wachambuzi Leonard Musukula pamoja naye Geofrey Mwamnyanyi. Kwanza mnijalie hali zenu.
Binafsi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo na afya njema kabisa, siku yangu ilikuwa nzuri kabisa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi namaliza kwenye mshike mshike, alhamdulillah niko vizuri.
Uko vizuri.
Yeah.
Mwenyewe mzee
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki.
ulalamiki? Siku zote una malalamiko.
Siku zote nalalamika.
Hapana, sina kabisa kabisa.
Uko vizuri manake. Bila shaka ina yoyote. Na sasa tuanze taarifa yetu moja ambapo mashabiki wa Yanga hawana wasiwasi na uongozi wa timu yao, na ingawa kwamba mpaka sasa wamemtangaza mchezaji mmoja tu katika usajili, huku akijua kabisa kwamba kishindo cha usajili kinakuja.
Timu ya Yanga ilivyo inaongezewa watu. So Yanga haitatetereka kwa sababu Yanga hata isiposajili timu ile ni bado ni nzuri, ile ni ya moto. Kwa sababu ukiangalia aliondoka mchezaji nadhani ni watu walioachwa tu. Hakuna mchezaji mmoja ambaye baba sijali ni miti ambayo imeondoka, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hizi tumesajili na ushasikia kuna namba 6. Kwa sababu namba 6 usiye bado utamjua, kisha sikia kuna mtu kavaa jezi namba 6. Ni balaa huyo mtu namba 6, kwa sababu namba 6 huyo alishakwenda kwenye timu moja hivi. Watu kwa ile timu watu wamefunga wale wenzio wale. Kwa hiyo refa akasimamisha dakika moja ende wakafungue. Yule akaambia refa, wewe simamisha, acha akafungue, akacheza na tu watu 11 peke yake kama zana nao. Kwa hiyo ni mtu mmoja balaa, yani hana shida.
Yaani mimi nategemea usajili unaokuja wasajili watu wazuri kama walivyosema hapo, na natumai bado watakuja zaidi ya hao.
Nafikiri viongozi wamejipanga na wameangalia sehemu ambayo ya maboresho kidogo. Wiki inayokuja hii vyuma ndo vitaanza kutangazwa. Vyuma ni vyuma haswa. Vyuma ni vyuma haswa. Yaani Yanga hii hapa hii tulifikia kwenye unbeaten 49. Hii hapa nafikiri miaka mitatu yote itakuwa unbeaten tu. Hakuna tena kitu kingine kwenye usajili huu. Usajili huu ni mzuri. Mzuri, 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 mzuri.
Kwa upande mwingine, mashabiki hawa wa Yanga wameendelea kuisifia jezi zao mpya zilizozinduliwa hivi karibuni kuwa ni moja kati ya jezi bora zaidi kuwahi kutengenezwa hapa nchini, huku wakimsifia mbunifu wa jezi hizo Sheria Ngowi.
Mimi niseme tu kwanza naupongeza sana uongozi kwa 100% kwa sababu bwana uongozi wetu umetulia sana. Unafanya vitu vile inavyotakiwa. Yaani unafanya vitu kulingana na yale matakwa yanayotakiwa. Hebu angalia wewe hizi jezi. Mimi nilikuja nilikuwa nataka nichukue jezi moja tu ya kijani. Lakini nilivyoona jezi ya njano ngona mbona hii nzuri, nikachukua, mbona nyeusi ngona, kwa nikajikuta mimi nimekomba zote. Kwa hiyo sasa ile mimi na viongozi wenzangu nao walipokuja nao wamekomba zile zote tatu tatu. Kwa hiyo yani huyu Sheringoi bwana huyu jamaa katulia. Acha hapa, acha yani katulia, anatutendea haki wananchi.
Umeona hii kitu hii sio bure. Hii kitu pesa imeingia pesa hapa. Sasa wale wenye kuiga basi hapa hawawezi. Wenye kuiga hapa hawawezi. Yaani nasema kweli kabisa, kama kutoa watatoa madela tu. Vyombo hivi hapa hawezi kuiga hata siku moja, mimi naapia hapa. Kwa sababu gani? Hizi jezi zina raha moja. Kwanza hii kabisa nilovaa hii ya kijani. Hii bwana, hata mvua inyeshe vipi huwezi ukaloa kwa ndani. Hey, haiwezi kuloa kabisa.
Nimechukua pea mbili kwa sababu leo nimeanza tu kuchukua pea mbili kwa sababu nilizipenda sana, lakini kesho nataka naongeza mzigo mwingine. Kutoka na hizi jezi nimezielewa vizuri kabisa. Yaani zilivyotengenezwa, yaani huyu bwana huyu fundi.
Yaani fundi wa jezi hatuna wasiwasi wana Yanga. Hizi jezi zina quality nzuri. Si unaziona hizi mwandishi jezi hizi unaziona hizi? Hazina mbambamba, yani zimetulia. Unaona masira tuna. Mimi nimeenda kuzoa hizi leo, nimepita hapo kwa tawi langu, nimekutana na Azam TV. Ah, bana vipi ngoja kwa nikaongelea. Nimechukua jezi mbili, kesho narudi tena kuchukua jezi nyingine hapa.
Naam, ni mashabiki wa klabu Young Africans huko mtaani wakiwa wanaendelea kufurahia yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu yao, na wanasema usiposifia cha kwako usitegemee akaja mtu akasifia. Anza kwanza mwenyewe, alafu baadaye watu wengine watakuwa wanaona. Wanaangalia usajili jinsi ambavyo unakwenda kwa sasa. Mchezaji mmoja tu ambaye amemtangaza Nickson Kibabage, lakini bado wanaendelea kusema kwamba tunaendelea na usajili mzito, kwa maana ya kwamba ile welcome zinakuja baada ya thank you kuwa zimekoma.
Binafsi natazama jinsi ambavyo mashabiki wa Yanga wanafikiria ama na kusubiria nani ambaye ataweza kusajiliwa. Na katika kipindi kama hichi tunasema Simba na Yanga ama pengine na Azam ni kama vile watoto ambao wanasubiri sikukuu. Yaani kila mtu anatamani nyumbani kwao wapike chakula kizuri ama pia wanunuliwe nguo nzuri. Kwa hiyo ukimwona jirani kamfanyia hivyo mwanae, na huku pia wanatamani pia yeye afanyiwe. Kwa hivyo baada ya mashabiki wa Yanga kuona jinsi ambavyo Simba wamefanya usajili wao wa kimataifa katika hichi kipindi, wanasubiri na wao kuona Yanga wanaweza kuwapa kitu gani. Kitu ambacho mimi binafsi nafikiri Yanga wanaweza kawa pia wamejiandaa vizuri katika kipindi kama cha usajili, licha kwamba wametangaza mchezaji mmoja ambaye pia ni wa ndani, lakini naona kabisa kwamba kuna package ambayo wanaweza kuwaletea mashabiki wa Yanga, na wanatambua kwamba msimu unaokuja pia utahitaji wafanye mambo makubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hivyo lazima wawe na vitendakazi ambavyo vitakuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini ukija pia katika sehemu ya pili nimesikia mashabiki pia wakimpongeza Sheria Ngowi. Unajua msimu uliopita kwa jinsi ambazo alizileta pengine tuliweza kumsifia kwa kiasi chake jinsi ambavyo aliweza kuwa na ubunifu, lakini kwa kipindi hichi unaweza kama vile ameleta pia supplies, kwa sababu na jezi ambazo yani zimekuwa na quality nzuri sana, lakini pia uwezo wa kutoa kitu mapema zaidi, na hichi ndo ambacho huwa kinakwamisha timu nyingi kutoa jezi kwa wakati, na ukifanikiwa kutoa jezi kwa muda mzuri unatengeneza mazingira rafiki kwa mashabiki na wapenzi wa timu yako kuipata jezi kwa wakati sahihi, lakini pia inawatengenezea uwezo wa kuwanunua jezi, lakini pia na hichi kipindi cha sherehe ambazo zitakuja kama zile za mwananchi nini, unakuta mwananchi tayari ana jezi yake, na pia inapunguza ile jamu na inapunguza kuwafanya wengine wasinunue jezi.
Ana jezi yake tayari.
Unajua kuna muda Omari Katanga unakuta sherehe inakuja ni kesho, wewe jezi mpaka sasa hivi hujapata.
Naam.
Ukienda sehemu unakuta mtu anaweza kukupandishia bei ama isiwepo kabisa.
Hujapata nguo yako ya sikukuu.
Lakini fikiria unaipata jezi kabla ya kipindi cha mambo kama yote yakuja. Alafu pia faida kubwa pia wale wachezaji wapya wanatambulishwa ukiwa wamevaa jezi za msimu unaokuja.
Haijafika ya jezi mpya.
Kwa hivyo ni sehemu ambayo ni kubwa sana ambayo hii inabidi tuisifie Yanga kwa kuweza kutengeneza jezi kwa wakati sahihi. Yeah.
Bila shaka tuanzie hapo hapo Mwamnyanyi, katika upande wa jezi. Tulishaona nadhani sherehe zipi zilizopita ama zile za nyuma yake, wananchi wanaenda katika sherehe wakiwa na jezi za zamani, na hii ni kutokana na ile iliyopita ile, na hii kutokana na ucheleweshwaji wa kupatikana msimu
Ile iliyopita nafikiri. Yaani msimu juzi nafikiri
Msimu juzi.
juzi,
Yeah.
kama kumbukumbu ziko sahihi.
baada ya kucheleweshwa kwa upatikanaji wa jezi. Lakini sasa hivi nadhani wanaenda kisasa zaidi kuona kwamba hapana, lazima tuhakikishe tunawahi mapema ili watu waingie wakiwa wamependeza katika sherehe ya wananchi.
Mimi nafikiri engo sio tu kupendeza, ni jambo la kibiashara ambalo linaongeza mapato kwa klabu, lakini pia ni jambo ambalo linaongeza ukubwa wa brand ya klabu. Ukiangalia jinsi ambavyo Yanga wamezindua jezi yao, nafikiri imeingia kati ya tukio la kihistoria. Timu ya mpira wa miguu inaenda kuzinduliwa jezi na marais wawili.
Marais wawili.
Tena jezi ya timu inazinduliwa nje ya taifa lake husika, lakini ikiwa imepewa heshima na rais wa nchi husika.
Mpaka.
Naam.
Kwanza hilo ni jambo ambalo la kihistoria. Sidhani kwa kumbukumbu zangu kama imewahi kutokea marais wawili wa nchi mbili tofauti wakazindua jezi moja kati ya hivi vilabu ambavyo vimezindua safari hii. Lakini kingine ambacho alikuwa anagusia Leonard Musukula ni ishu ya ubora.
Naam.
Unajua Sheria amekuwa anajichallenge mwenyewe kwenye ubora ule ambao anautengeneza. Nafikiri wanayanga wengi walikuwa wanasubiria kuona baada ya kutoa misimu hii ya nyuma jezi nzuri, walikuwa wanataka kufikiria kuona hii inayokuja itaweza kuwa bora kiasi gani zaidi ya zile ambazo zimetokea. Sasa hapo huwa yanatokea mambo mawili. Mapendeleo ni jambo la mtu binafsi, yani kile unachokipenda wewe sicho ambacho pengine naweza nikakipenda mimi.
Kabisa.
Lakini ukiona idadi kubwa ya watu wanakizungumzia kitu katika mlengo chanya, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu amefanikiwa, na ndicho ambacho kinaonekana kwa sehemu kubwa sana. Kinachobakia ni upinzani ule tu wa Simba na Yanga, kila mmoja anavutia kwake kwa kadiri ya kauli yako ya mwanzoni, kila mmoja anavutia nyumbani kwake, lakini kimsingi Ukitafuta maoni ya wengi yanakuambia jezi hii ni bora.
Ndio. Ni bora na
Na hiyo sasa nafikiri inampa challenge Sheria Ngowi kwa msimu unaokuja.
kuja.
Kwa unavyoongeza viwango ndivyo ambavyo unaongeza namba vya kujichallenge wewe mwenyewe.
Maanake ni kwamba akikaa Sheria anajiuliza maswali halafu majibu anayapata mwenyewe na anakwenda kuboresha kwenda mbele zaidi.
Yaani hawa washabiki na wanachama na wapenzi wao hawana huo muda wa kujiuliza utaletaje. Wao wanachotaka kuona ni ile final product inakujaje.
Ndio maana ni nini yani?
Yanakujaje?
Kwa hiyo kama unawaletea alafu wanaridhika, wanafurahia kwa namna hii, maana yake wewe mbunifu unafanikiwa.
Bila shaka.
Sasa kinachobakia ni kitu kimoja tu. Kinabakia utaratibu wa kuweza kuzindua. Mimi nafikiri hivi vilabu vilitakiwa kuwa vinazindua mapema zaidi kabla hata ya wakati wa hizi mbilinge mbilinge za kutangaza wachezaji. Kwa sababu kwa mfano tumeona Dennis Nkane ametangaza akiwa kavaa jezi ya
Naam.
I mean,
Nickson
Nickson Kibabage.
Nixon
Kibabage
Yeah.
amevaa jezi zake mpya.
ametangaza jezi ya msimu uliopita.
Naam.
Nafikiri ingekuwa ni bora kama wakiweka kalenda ambayo itawaruhusu jezi zitangulie, alafu watu wakaendelea kununua, na wakati huo pia wanapotangaza watangaze kwenye jezi mpya. Lakini vile vile itaongezea pia nafasi.
Bila shaka.
Unajua Watanzania sisi tunajifahamu kwa sehemu kubwa. Uchumi wetu si kama mataifa mengine yaliyoendelea sana. Kwa hiyo unachokipata hapa unakidunduliza kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kama wanaweza kufanya mapema basi mpaka inafika siku ya mwananchi. Hivi sasa hivi wamejitahidi sana, lakini wanaweza wakasogea nyuma kidogo. Ikifika siku ya mwananchi, uwanja mzima umependeza kwa jezi ya njano, kijani na nyingine.
Sawa. Nikibaki kwako Geoffrey, swala zima la usajili. Mchezaji mmoja tu mpaka sasa amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Sio amesajiliwa, ametangazwa mpaka sasa. Lakini wenyewe wanasema kwamba ameshasajili wachezaji wote ambao walikuwa wanawahitaji kwa ajili ya msimu unaofuata. Hii hali na mashabiki bado wamekuwa na matumaini ya kusema kwamba tuna matumaini ya kuona usajili ambao utakuja kutangazwa kwa wachezaji wengine utakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Kuna vitu viwili hapo, kuna upande wa mashabiki na upande wa viongozi. Upande wa mashabiki, kwa mfano wa Yanga Afrika, ukiwatazama psychologically utaona wao hawana kitu cha kupoteza kwa sababu ya furaha walioipata msimu uliomalizika. Kwa hiyo imani yao juu ya uongozi ni kubwa kuliko ambavyo wengine wanaweza wakaifikiria, wanaweza wakaishusha. Lakini swala la kwamba wana muda unapita, wametangaza mmoja, wataendelea kutangaza. Dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 1, sio? Na linafungwa tarehe 31 mwezi wa 8. Maanake kuna zaidi ya mwezi hapa katikati. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kusema kwa kuwa wengine wanaharakisha kutangaza basi na hawa wafanyaje watangaze. Kinachotakiwa kuheshimika ni kauli ya viongozi kwamba wameshasajili. Sasa ikitokea kwamba kila walichokisema wamekifanya hakijafanywa, nafikiri wanachama wapenzi wanaanza kujiuliza, na sisi watu wa familia mpira tunaanza kujiuliza uweledi wa hao viongozi.
Kwamba imekuwaje ya
Lakini kwa sasa hivi nafikiri hata wiki mbili hazijamalizika. Kwa hiyo kama hazijamalizika, sidhani kama una sababu ya kuwa na pressure kama mambo yako unayafanya kwa uweledi na unafanya kwa ajili ya utaratibu wako uliojiwekea.
utakuongeza kitu kidogo.
Yeah, ni mimi nataka unajua Yanga ametoa supply sana. Yaani sio tu usajili wa sio kumtambulisha mchezaji wa mara ya kwanza, lakini pia kufanya utambulisho wa mchezaji ambaye ni wa ndani. Kitu ambacho tulikuwa tuna doubt katika msimu na malizia kwamba nafasi ya mchezaji wazawa ndani ya vikosi vya Simba na Yanga itakuwepo kweli, lakini Yanga na surprise kwa kumchukua mchezaji wa ndani.
Itakuwaje?
Hii inakupa picha kwamba pengine bado nafasi ya wachezaji wazawa kwenye hizi klabu mbili kubwa inawezekana, lakini pia wakati huo huo inatupa picha kwamba nafasi za wazawa kwenye hizi klabu mbili zitabaki katika maeneo ya ulinzi. Kwa maana umeona, kwa maana katika maeneo ya ulinzi ambao mara nyingi idadi kubwa ya wachezaji wa ndani wamekuwa katika eneo lile. Utakumbuka mchezo wa finali USM Alger dhidi ya Yanga, back four yote ilikuwa ni wazawa. Na leo wanamchukua mchezaji ambaye pia ni mzawa katika eneo la defensive. Lakini pia hata ukienda kwa upande wa Simba wengi wapo katika eneo la ulinzi. Kwa hivyo inatupa picha kwamba katika eneo la offensive, kwa maana eneo la ushambuliaji, tumeanza kuwa na uhaba wa wachezaji wa ndani ambao wanaweza kucheza kwenye hizi timu kubwa mbili.
Kabisa.
Lakini katika eneo la ulinzi tumeona bado kuna nafasi ya wachezaji wa ndani kuperform katika hizi timu kubwa mbili.
Bila shaka yote. Na tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba. Wiki hii imekuwa na furaha kubwa na shangwe kubwa mno kwa upande wao baada ya thank you kumalizika na kushuhudia welcome za benchi la ufundi na wachezaji wenye viwango ambavyo wao wenyewe ni vile viwango walivyokuwa wanavihitaji ndani ya kikosi chao.
Kwanza wamerekebisha kwenye benchi la ufundi. Yaani kwenye benchi la ufundi wametufurahisha sana. Kwa sababu kwenye benchi la ufundi malalamiko yetu yalikuwa makubwa sana muda mrefu. Tulikuwa tunalalamikia, inaonekana kulikuwa kuna mapungufu, nadhani wenyewe wametusikiliza hilo. Lakini la pili vile vile ndani ya uwanja. Timu yetu ya msimu uliopita, timu ya kikosi cha kwanza ilikuwa bora.
Nasema bora, yani hata kama ubingwa hatujachukua, lakini timu yetu ilikuwa bora sababu ndo timu ambayo imefungwa magoli machache, timu ambayo imefunga magoli mengi. Na nadhani bingwa ambaye kachukua akatuzidi pointi 5. Kwa hiyo hata si msimu uliopita kikosi chetu cha kwanza kilikuwa bora.
Viongozi nadhani wana weledi mkubwa sana na hawabahatishi, kwa sababu kuna wengine tuliambiwa hatuwezi kuwapata, lakini sisi hatuna vurugu wala hatuna kelele wala hatutaki matangazo mengi. Leo juzi tumeona chuma, leo tumeona chuma, kesho tutaona chuma, na benchi ndio kama hivyo linarekebishwa kwa weledi mkubwa tu. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kuambua kesho mechi.
Usajili tumeupokea vizuri na naona hatuendi vibaya. Wachezaji waliokuja tunawapokea, waendelee kuja wengine. Natumai hapa Simba hawajamaliza, kwa sababu bado sijaona namba 6. Sijaiona namba 6. Sijaiona kabisa namba 6. Nahitaji namba 6 pale. Nahitaji beki pale. Yaani baada ya kutoka yule bwana yule Mohamed Ouattara, walete beki pale. Sawa? Ehe, hapo ndo na golikipa. Tunasikia tu kuna Mbrazili, Mbrazili, Mbrazili aje kufiti.
Ni mashabiki wa Simba hawa wanaendelea kula chuma tu kila siku katika masuala mazima ya usajili, na hii tafsiri yake ni kwamba kila siku wanaona chuma kinatangazwa, chuma kinatangazwa. Benchi la ufundi la Simba limekuwa na maboresho makubwa sana kwa safari hii.
Ndio. Ndio.
Wengi ambao wanashika nafasi mbalimbali katika benchi wamekuwa ni wa kigeni. Maana yake ni kwamba Simba imedhamiria zaidi kuliko misimu mingine.
Ya hasa ni pia nikiangalia katika eneo hususan katika eneo la coaching staff. Unajua kwenye benchi la ufundi kumegawanyika. Kuna watu ambao wanafanya utendaji wa kitaaluma zaidi katika coaching staff tofauti na wale wa kit manager, daktari wa timu ule yupo kwenye coaching staff. Sasa Simba mpaka sasa wapo takriban watu 6 ambao wapo kwenye coaching staff. Nazungumzia kocha mkuu, kuna kocha wawili wasaidizi, kuna video analyst kwa maana yule anayechambua kupitia picha, lakini pia kuna mtu ambaye atakuwa anachambua mechi wakati mechi inaendelea, so unapata. Kwa hivyo nafikiri ni benchi la ufundi ambalo kwenye upande wa coaching staff limeanza kuongeza watu ambao pengine ya kocha wa makipa pia Yusuf Kongo nimesahau, lakini pia nikimtazama pia na sport science ambaye pia amefika pale.
Kocha makipa pia.
Kwa hivyo naona kuna tija kubwa ambayo Simba wanaenda kunufaika nayo sana msimu unaokuja, kuwa na watu ambao watakuwa na ubora. Na mimi nakwambia kitu kimoja, kwenye mpira wa miguu Omari Katanga, tunasema asilimia 80 mpaka 90 inachagizwa na matokeo ya benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio ambao wanatengeneza mipango kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo.
Aha.
Kwa hivyo ukiwa na watu ambao wana ubora, wana uelewa mkubwa wa kandanda, wataweza kukupa kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa hivyo kutanua benchi la ufundi ina maana kubwa.
Kabisa.
Kwa mfano Manchester City wapo watu 12 kwenye coaching staff. 12. Kwa hivyo unaona kama Pep Guardiola anafanya kazi na watu ambao ni wengi ambao wapo kwenye ile eneo, wanamsaidia jinsi ya kupambanua mambo. Kwa hivyo kwa upande wa timu kama hii Simba kubwa inahitaji watu kama hao kwa ajili ya kusimplify ama kurahisisha mambo kwa rahisi katika mechi zao mbalimbali za kimataifa. Yeah.
Bila shaka yote, msimu umemalizika na Simba hakuchukua kikombe chochote. Mashabiki hawakufurahishwa na hiyo hali, hata uongozi pia wenyewe wakizungumza wanasema kwamba hawajaridhishwa na hicho ambacho kinakwenda, lakini bado mashabiki wameonekana kuwa na utulivu mkubwa mno na viongozi wameheshimu huu utulivu wa wana Simba waliokuwa nao, na ndio maana wanaisuka timu katika mtindo huu tunaouona kwa sasa.
Unafikiri kama wasingekuwa watulivu wanatakiwa kufanya kitu gani?
Labda wangepuuzia,
Kuna nyakati no, kuna nyakati unajua unabakia na kiu kwa sababu unaona kuna watu wanafanya kitu. Ingekuwa kwa mfano mambo haya yanaendelea alafu hawaoni viongozi wao wakifanya kazi, nafikiri utulivu ambao unaosema usingeuona.
usingekuwepo
Kwa hiyo hiki ni kiashiria mojawapo cha bidii inayofanywa na uongozi wao. Amesema hapa Leonard Musukula, kumpata mtu kama sports scientist ni kitu ambacho timu zetu zilikuwa si timu nyingi huwezi kupata. Yaani 98% ya timu huwezi kukutana nacho kwa mazingira yetu ya Tanzania hapa.
Ni nadra sana kuwa Kiafrika.
kabisa.
Na hata kwenye namna ambavyo wamekuwa sasa hivi wanafanya sajili zao kwenye benchi la ufundi, unaona anaenda kugusa kwenye maeneo yale muhimu. Huyu amekuja kama sports scientist, lakini pia wanamweka kama manager.
Kama
Mtu ambaye amekuwa na uzoefu kwenye timu za taifa, amefanya mpaka hapa Taifa Stars, kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Maana yake ni kwamba wanataka kufanya sehemu ya technical bench iwe ni sehemu inayojihusisha na masuala ya uhalisia wa kinachofanyika na wala sio tufahamiane.
uhalisia
Yaani kwamba mimi bana Katanga, hebu tufanye kazi, ukija unakuja kwangu bana Mwamnyanyi bana Unajua najisikia vibaya, hebu nipe likizo kidogo. Sisemi hao walikuwa wanafanya hivyo, lakini nasema ukipata sura mpya unajikuta unatakiwa ubaki kwenye misingi yako ya kazi automatically. Ndizo Simba ambacho yani usipocheza maana yake unatoeshwa na malengo yako.
Ucheze kwenye boksi lako manake.
Kama ambavyo walimu wanaambiwa kwamba usipofikia target hii hii na hii wewe hautakuwa sehemu yetu. Tumeona hivi karibuni Sven alipewa kazi na Wydad, akaambiwa aweze kutoa ubingwa wa
Wa ligi ya mabingwa.
Morocco Na vile vile achukue ligi ya mabingwa. Lakini amejikuta ameshindwa, ametoka, amekwenda Belouizdad. Sasa ndivyo ambavyo makocha wanaondolewa. Kwa hiyo hata wachezaji na wenyewe na watu wengine wanatakiwa wapimwe kwenye viwango hivyo. Sasa sports scientist anapima hiko kitu wakati pia anasaidia kuenhance performance ya wachezaji kwa kadiri ambavyo sayansi inamtaka afanye. Sasa hapo wanashughulikia facts, hawashughulikii mitazamo yako kichwani. Yaani usije na idea zako kwamba tukikimbia hivi na badilika, hapana. Lakini kwa maana ya washabiki wa Simba, utulivu kwa kile ambacho umekiuliza kinajengwa na kuona bidii ya viongozi wao. Ndio maana kwa mfano msemaji wa mwisho alikuwa anazungumza huyo dada hapo, anasema tumemuona hii na huyu, lakini bado tunamsubiria namba 6 na tunamsubiria goalkeeper, na huyo goalkeeper aje kweli. Maana yake ni kwamba wanajua kitu gani wanakitaka. Sasa ukifanya masiara ukamleta ambaye sio kweli, watakurudia.
Bila shaka yoyote. Sawa. Timu ya KMC FC imeweka wazi kuwa tayari imeshafanya usajili wa wachezaji wote waliokuwa wanawataka kwa ajili ya msimu huu mpya unaokuja, na kilichobaki kwa sasa ni muda tu wa kuwatangaza hawa wachezaji ambao wamekuja kuimarisha timu yao kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Si tumeshamaliza usajili. Mpaka sasa tumeshakamilisha usajili. Kinachofanyika kwa hivi sasa, tunaandaa mikakati au mipango, utaratibu gani ambao tunaweza tukautumia kwa ajili ya kuanza kuwatambulisha wachezaji wetu, au unaweza ukawaita kikosi cha bilioni 1 ambacho kinakwenda kutupeleka katika nchi ya ahadi msimu wa 2023-24. Mipango ya pre-season ukiangalia kwa sasa hivi, leo ni tarehe 7 na muda sasa, muda ambao tulikuwa tumetoa mapumziko kwa wachezaji wetu tangu tumevunja kambi, sasa wameshapumzika vya kutosha. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutaanza sasa kutangaza kuona kwamba ni lini ambapo tutaanza kuita wachezaji kwa ajili ya kuanza pre-season. Na kwa sababu ukumbuke kwamba sisi tulichelewa kumaliza ligi, tulimaliza ligi tarehe 16 kwa sababu tulikuwa na changamoto ya kucheza playoff. Kwa hiyo tulitenga kwanza muda wa kuwapa, kuna timu nyingine tayari zimeshaanza, lakini sisi kuanzia wiki ijayo tutatangaza sasa kwamba ni lini ambapo tunaweza sasa sisi kama KMC kuanza kukiita kikosi chetu cha bilioni 1 kiende kajiandae na mapambano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana Kinondoni ile furaha ambayo wanatamani kuiona, pira spana, pira kodi, pira mapato, kutoa kikosi kikubwa sana inakwenda kuanza kwa ajili ya kufanya kila mwana Kinondoni aweze kuwa na furaha, kwa sababu kubwa zaidi ujue kwamba msimu unaokuja utakuwa ni msimu wenye ushindani sana, na ndio maana viongozi wetu, mkurugenzi Bi Hanifa Suleiman Hamza, Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge pamoja na mkuu wa wilaya Sadi Mtambule wameweka mikakati madhubuti ya kuona kabisa kwamba changamoto iliyopita isiweze kujitokeza. Yaani wana Kinondoni tuchukulie kwamba ile ilikuwa ni ajali na iwe kama historia, na ndio maana kilitengwa kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu.
Katika hatua nyingine, uongozi huo wa KMC unatarajia kukaa kikao mapema wiki ijayo kwa lengo la kujadili benchi lao la ufundi ambalo kwa sasa lipo chini ya kocha Jamhuri Kihwelo Julio.
Kwa sasa hivi bado hatuna 100% kusema kwamba tutaendelea na benchi ile iliyopita ambayo tulimaliza nalo msimu ama tutakuwa na utaratibu mwingine, kwa sababu benchi ile ambayo lilikuwa likiongozwa na aliyekuwa kocha mkuu Jamhuri Kihwelo Julio tayari mkataba wao ulikamilika tarehe 30 Juni. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuanzia wiki ijayo management ya KMC kwa maana ya bodi itaanza kukaa sasa kuangalia tunafanya, kwa sababu muda unazidi kwenda. Kuanzia Jumatatu ni tarehe 10 na tunapaswa kuingia pre-season. Hauwezi ukaingia pre-season kama timu haina kocha. Ni kitu ambacho unaweza ukaona kwamba kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo management itaanza kukaa sasa kwa ajili ya kuangalia mustakabali, nani ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha bilioni 1 kuelekea katika nchi ya ahadi msimu wa 2023-24. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Kinondoni wamekuwa na maswali sana, maswali mengi, kila mtu anauliza kwamba KMC mpaka sasa hivi hatumjui kocha wetu ni nani, kocha mkuu ni nani. Mimi niwatoe hofu kwamba management iliamua kwanza ikae itulie, Ipembue, ifanye upembuzi yakinifu ili kuona kabisa kwamba tunaendaje, kwa sababu unapokuwa na kikosi cha bilioni 1 tafsiri yake ni kwamba unataka mambo makubwa, unataka maendeleo, unataka kwamba ushindani wa ligi yetu kama KMC uwepo, lakini pia unataka ile situation tuliyopitia isiwepo. Kwa hiyo kabla hatujatangaza kocha kwamba tunaendelea na huyu ama tutakuwa na maboresho mengine, ni lazima management ikae, itulie, ichambue, ipambane, izingatie nini ambacho tunahitaji kukifanya, na mwisho wa siku tutatoa sasa tamko kwamba ni nani ambaye atakwenda kuongoza kikosi cha bilioni 1.
Ni kikosi cha KMC hicho cha shilingi bilioni 1 bajeti ya msimu unaofuata, na huyu ni Christina Mwagala, afisa habari. Wametangaza kiasi kikubwa cha pesa ambacho kimevunja rekodi yao waliokuwa nayo katika miaka iliyopita. Huu wanaelekea msimu wao wa 6 wa ligi kuu. KMC wameshaanza kukomaa wenyewe na ndio maana wanafanya namna hiyo. Makelele haya ya kwamba kocha wenu ni nani, kocha wenu ni nani, ni kwa sababu hatuoni usajili unaofanyika Julio akiwa yuko ndani pale, ingawa wanatumia ripoti yake ambayo ameiacha kwa kuwa alikuwa ni kocha wa muda kwa mujibu wa makubaliano ambayo alikuwa ameingia. Sasa wanakwenda kukaa, halafu baadaye watatupa jibu kocha atakuwa ni nani.
Haya yote yapo ndani ya maandalizi.
Naam.
Wazungu wanasema good preparation half victory. Ukijiandaa vizuri una dalili nzuri ya kupata mafanikio.
Naam.
Lakini ukifeli kujiandaa vizuri una asilimia kubwa ya kuanguka. Sasa timu nyingi na mfano ni KMC wamekuwa wakiweza kushindwa kujiandaa vizuri katika kipindi kama hichi ambacho unaweza kusema ndio muda sahihi wa kwao kuweza kukiandaa kikosi chao. Na katika nyakati kama hizi ni vyema tayari unajua ushapata kocha ambaye atasimama katika msimu uliopita kwa ajili ya kuweza kuipanga timu yako vizuri, kuweza kujua ni maeneo gani ambayo yanaweza kuwa ni ya kimsingi. Kwa hivyo kwa upande wa KMC, kwa kile ambacho wanakisema kinakupa maswali kidogo kujiuliza, ni kwamba muda ni mchache, unajua muda unakwenda na lazima apatikane mtu ambaye atakuwa kwenye benchi la ufundi ambaye atakuja atapanga hii mipango, lakini kuna mpaka sasa bado kidogo inakupa shida na utafanya vipi. Lakini pia ukiangalia KMC hata msimu uliopita ilikuwa inapita katika hali hii, na ndio maana ikampeleka ama ikaipeleka mpaka kucheza playoff. Na wanasema dalili za mvua ni mawingu, na timu nyingi kama nilivyokuambia Omari Katanga zimekuwa zikifika katika eneo hili la kujiandaa. Kwa hivyo KMC kama unataka wawe bora msimu unaokuja, bilioni ni hela tu, lakini haitacheza uwanjani.
Kabisa.
Sasa bilioni inabidi pia uitengenezee mazingira rafiki ya kuweza kwenda kuonyesha kile ambacho wanataka kukitenda. Kwa hivyo kama wakiweza kufanya mikakati yao katika wakati sahihi vizuri, basi wataweza kupata kitu kizuri. Lakini kama wakishindwa katika nyakati kama hizi ambazo hakuna presha kubwa, muda hujaenda sana, basi tegemea kwamba wakati msukumo utapokuwa mkubwa zaidi watashindwa kufanya mambo yao kiufanisi. Kwa hivyo mimi nawasa KMC wafanye mikakati yao kwa muda sahihi kwa ajili ya kutengeneza msimu unaokuja kwa bora kwao. Yeah.
Asante Leonard. Geoffrey, kipindi fulani hivi kocha Hitimana kabla hajaondoka aliwahi kuambia kwamba anataka kufanya mabadiliko makubwa ya kuondoa idadi kubwa ya wachezaji na aingize wachezaji wengine, na uongozi wa KMC ukamtii ukafanya hayo ambayo wameyafanya.
Thierry.
Usajili wa safari hii na kile ambacho wamekipitia KMC, wanasema ni ajali ambayo imetokea na hawataki kuirudia tena. Usajili unategemea utakuwa ni wa aina gani kwa KMC kwa sasa? Maana wagumu majina ya vuji
Kwanza unajua ni kupongeza hatua za mpira wetu zinasogea. Kuona timu kama KMC inaweza kutenga, halmashauri kama ya Kinondoni inatenga bajeti ya bilioni 1 kwa ajili tu ya timu yao ya mpira. Lugha nyepesi ni kwamba kuna mkazo umeshawekwa juu ya timu yake.
kabisa ya.
Kwa hiyo kwanza tunawapongeza kwenye hilo. Lakini cha pili ambacho ulikuwa umekigusia kizuri sana ni juu ya ripoti iliyotumika kusajili na kauli ya Christina juu ya mwalimu ambaye anakuja kufundisha. Sasa kama mpaka sasa hivi hawajakaa au wanaenda kukaa kwa ajili ya kuangalia mwalimu nani anakuja kuwafundisha, maana yake wachezaji hao wamesajiliwa kwa ripoti ya nani, ya Julio. Mwalimu anayekuja atakuwa na nguvu kiasi gani kukifanya kikosi kilichosajiliwa kwa ripoti ya mwalimu mwingine, au kama ataendelea itakuwa faida kwao. Basi inaweza kuwa ni mambo mawili ambayo yatategemea sasa mbele ya safari kutakuweje. Yaani kama akiendelea Julio nafikiri kutakuwa hakuna shida. Lakini kama wakimpata mwalimu mwingine itabidi mwalimu huyo awe na uwezo wa kuwatumia wachezaji waliosajiliwa nje na yeye aweze kuwatumia aweze kupata mafanikio. Sasa inapokuja kwenye eneo la usajili Katanga, kuna jambo moja. Kuna kusajili kwa sababu unabadilisha wachezaji majina, lakini kuna kusajili kwa sababu unaenda kuongeza thamani ya kiuchezaji ndani ya timu.
Wachezaji.
Hapa ndio tumekuwa tunapata changamoto kubwa sana. Timu nyingi hizi kwa mfano ambazo ni title contenders kwa maana ya Simba, Yanga, Azam,
Wanawania ubingwa mara kwa mara.
ukiwatazama sajili zao utagundua kuna vitu vinaongezeka. Kinachoongezeka kwa sehemu kubwa ni daraja la wachezaji, wanaenda kuongeza thamani ya uchezaji kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Timu zingine zinazobakia hizi hapa katikati kwa sehemu kubwa sana zimekuwa zinafanya sajili za kubadilishana wachezaji wale wale, wanabadilisha mazingira, lakini thamani ya uchezaji ndani ya kikosi unakuta si sawa sawa. Leo utasema kwa mfano wanasajili eneo la ushambuliaji, watasajili washambuliaji ambao ni wazawa. Ukimchukua mshambuliaji mzawa ambaye amefunga magoli 11 au 12 kwenda juu, humpati kirahisi kwenye ligi yetu. Kwa utalazimika kwenda kutafuta pengine mchezaji ambaye anakuja kuongeza thamani anatoka nje ya Tanzania. Je, thamani hii ya pesa inaweza kumpata mchezaji ambaye ana ubora huo kutoka huko akamleta hapa? Kwa hiyo kama wanasajili wachezaji hawa, maana yake tulionao ndani hapa watahitaji kupata mwalimu ambaye atakuwa ni developer, sio utilizer. Mwalimu ambaye anaweza kuongeza uthamani wa wachezaji wale wale, watengeneze timu kwa kuwatumia kila kitu walichonacho ndani, kwa maana technically, ili waweze kufanya hiyo kazi. Lakini wakimpata mwalimu ambaye ni mtumiaji, atumie vile ambavyo tayari tumeviona ambavyo vimekuwa ni sawa sawa kwenye misimu mingi, watakuwa wamebadilisha wachezaji na wala sio nini.
KMC kutumia ripoti ya Julio, akija kocha mwingine mgeni atakuwa na wakati mgumu kwenda kuwatumia wachezaji. Tunaona vilabu vinaleta makocha wakati ligi ikiwa inaendelea na wanawakuta wachezaji lakini bado wanatoboa.
Kuna mazingira ambayo unaweza ukafanikiwa hivyo. Ndio maana mwalimu kabla hujasaini mkataba, no, sio bahati nasibu.
Ama ni bahati nasibu?
Kuna mazingira nasema. Ndio maana kama umekuja mwalimu amekuja, huyu mwalimu amekuwa ni developer, mwalimu ambaye anaweza kuwasaidia vile vipaji vikaongeza uthamani kwa kucheza, wanaweza kufanikiwa. Lakini kwa mfano katika mfano wako huo, kuna walimu ambao wameingia pia katikati na wamefeli.
Wamefeli wengi tu.
Kuna hiyo incidents, unajua tofauti ya kocha ambaye ameingia kabla ya msimu kuanza na ule kocha ambaye anaingia katikati ya msimu. Unajua unapoingia katikati ya msimu katika timu ambazo ni title contenders, pressure inakuwa ni kubwa sana. Na inategemea umeikuta timu katika hali ipi. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo inabidi pia uiangalie. Kama umekuta katika hali nzuri, kwa maana fomu yake haijawa mbaya, sio mbaya kuanza na kile ambacho umekikuta kwa ajili ya kutengeneza makeup nzuri baada ya msimu kumalizika. Lakini kama kikuta hali yake ilikuwa ni mbaya kwa maana ya form, sio mbaya kubadilisha kwamba okay, hii timu nilikuta ikiwa ipate matokeo, kuna kitu hakipo sawa, ni lazima ubadilishe.
Sawa.
Lakini kama timu umekuta mwanzoni mwa msimu bado haijaanza, ni vyema pia kutengeneza kitu kwa ajili ya msimu mzima. Yeah.
Bila shaka yote, sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga, endelea kuwa nasi. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nasi wana michezo wenzako Leonard Musukula yuko hapa na Geofrey Mwamnyanyi. Mimi ni Omari Katanga. Mchezo wa hisani wa Mwamnyeto Foundation uliochezwa leo katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro umemalizika kwa Moro Combine kuibuka na ushindi wa penalti 6-5 dhidi ya timu ya Mwamnyeto, na hii ni baada ya sare ya 1-1 kwenye dakika 90 za mchezo. Sports Lady kutoka huko Morogoro ni Teresia Mwanga alikuwepo.
Mchezo wa hisani baina ya timu Mwamnyeto na Zawadi Mauya, mchezo ambao ulikutanisha timu hii na timu ya Moro All Stars ambayo ilijumuisha wachezaji mbalimbali pamoja na viongozi wa mkoa wa Morogoro. Tukumbuke kuwa mchezo huu ulikuwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kupeleka kwa watoto yatima. Lakini pamoja nami niko na mchezaji kutoka timu ya Zawadi Mauya na Bakari Mwamnyeto, ni Kibwana Shomari. Kibwana, mambo?
Poa.
Kwa mara ya pili timu yenu inapoteza, ni mnakwama wapi?
Hamna, nadhani ni makosa madogo madogo tu ya kimchezo. Tunapenda kuwashukuru wana Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hii imekuwa mara ya pili ndani ya uwanja wa Jamhuri, lakini hawakusita na hawakuchoka kujitokeza kushuhudia mchezo na kutupa support. Tunawashukuru sana, tunaomba waendelee kutupa support kila siku ikitokea, watunge mkono kama hivyo walivyofanya.
Ukiachana na kuwa ni timu Mwamnyeto, lakini we ni mwana Morogoro, hiki kilichofanyika kama mchezaji mzawa umekichukuliaje?
Kwanza nimekipokea vizuri, ni vitu vizuri hivi vya kusaidia jamii, kwa sababu jamii inatusapoti sisi wachezaji. Kwa msimu mzima mtu unakaa hujapata majeruhi, wanakusapoti vizuri, kwa hiyo na wao kutukurudisha kwenye jamii sio kitu kibaya.
Mchezo huu umemalizika kwa dakika 90 bila kupata kwa suluhu ya goli 1-1, lakini niko na mchezaji kutoka timu ya Morogoro All Stars, lakini ni mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Abdulazizi Abudi.
Mheshimiwa, habari za leo?
Nzuri tu.
Tumeona unatumbuiza sana kwenye mchezo huu. Vipi mchezo ulikuwaje na wapi mlipoweza kuwazidi wapinzani wenu mkapata ushindi?
Kwa kweli timu yetu ya vijana ni wengi na sisi tunahamasisha tu, lakini kwa kweli mchezo ni mzuri na wote timu zote zilikuwa zinacheza na wachezaji experience ambao wazoefu wa mchezo kama huu.
Wengi wakuwa wanashuhudia hawakuwa wanafikiria kama utacheza dakika 90 zote. Ni kipi hasa kimekufanya na wewe ukaamua kuungana na vijana wa hapa kucheza mchezo huu?
Kwa sababu kwanza ni mtu wa mazoezi, nafanya mazoezi sana, na la pili ni vijana wetu wa Morogoro, wametokea Morogoro, kwa hiyo lazima tuwaunge mkono.
Na hiki ambacho tulikuwa tunakusanya fedha kwa ajili ya jamii imeweza kufanikiwa kwa kiasi gani, lakini umepokeaje swala la hawa vijana wa hapa Morogoro kuja kufanya kile walichokifanya?
Umefanya jambo zuri sana na tumelipokea, na sio mwaka huu, walifanya mwaka jana vile vile, na mwaka huu nadhani imekuwa na hamasa kubwa zaidi, na tunategemea mwakani wakifanya tena tutakuwa na hamasa kubwa. Lakini kuna misaada mingi ambayo itaenda kwa watoto yatima kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na jamii kwa ujumla.
Mchezo huu umemalizika kwa suluhu ya bao 1-1 baada ya dakika 90 kuisha, zikapigwa penati ambapo timu ya Morogoro All Stars imeibuka na ushindi wa penati. Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Shukrani sana Teresia Mwanga kutoka Morogoro. Aliyewahi kuwa mlinda mlango wa Simba Sports Club Beno Kakolanya kwa kushirikiana na wadau wa michezo wa mkoa wa Mbeya wameandaa mechi maalum ya hisani itakayokutanisha wachezaji wa timu za ligi kuu na Mbeya Combine kwa lengo tu la kukusanya pesa ili kuwapa watu wenye uhitaji maalum. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine huko mkoani Mbeya, huku mkuu wa mkoa huo Juma Homera akitarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Hii ni mechi ya hisani ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuweza kurudisha kwa jamii. Itakuwa na wajumuisha wachezaji wanaocheza NBC Premier League na Combine ya Mbeya. Lengo kubwa la mchezo huu ni kuweza kurudisha kwa jamii, hasa kwa watu ambao wana uhitaji.
Ili swala lilianza, nafikiri lilianza kwa Gerard, kitu kama hicho, kwa Gerard Mdamu ule msimu ulioisha, kurudisha kwake kwa sababu ya nani aliyopata. Nafikiri watu pia wameona, wamefikiri kuangalia na watu jamii, sio mpaka wote wanaocheza mpira, hata wale ambao wanahitaji maalum, mahospitali, kuna yatima, kuna nani, wako wengi. Ndio maana hata akina Job nilikuwepo na mimi ya Job nilishiriki, kwa sababu ukiona ukiangalia watu idadi kama ya Job watu walikuwepo wengi, kiingilio kilikuwa kikubwa. Ni kwa sababu nao pia wanajua kuna jamii pia inahitaji kurudisha kwao. Sio mpaka utoe kikubwa sana, kidogo tu kinasaidia.
Tutakuwa na wachezaji mbalimbali ambao wanachezea ligi kuu wanaotokea ndani ya mkoa wa Mbeya, wanachezea vilabu vikubwa kama vile Yanga, wanachezea Simba, wanachezea Singida Big Star, wanachezea Azam, wanachezea wachezaji mechi timu mbalimbali kama vile Ihefu na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hali kadhalika bila kuisahau Tanzania Prison wa Jela Jela. Mimi niseme tu kwamba timu yetu hizi zote mbili ziko imara na zimejiandaa vizuri na hakika walijifungia huko waliko, wameshafanya mazoezi ya kutosha sana. Kwa hiyo tutarajie makubwa mechi ya tarehe 8 milango ya saa 10 jioni, na tutafungua mageti mapema iwezekanavyo.
Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera. Tuanze na hii Mwamnyeto Foundation ambayo imechezwa katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Ilikuwa ni mechi nzuri. Mimi nilipata bahati ya kuishuhudia kwenye runinga. Ilikuwa ni mechi moja nzuri sana ambayo ilionyesha ushindani mkubwa, na nilikuwa nazungumza na Mwamnyanyi wakati tuko radio, akaniambia kwamba tumeshuhudia bonanza la kweli. Hakuna kukamiana, hakuna nini, ni burudani, lakini pia imekuwa ni mechi ya kufurahisha sana
Unajua katika mechi kama hizi ndo zinakupa ile kujihisi kwamba yani kuna kitu kingine zaidi ya zile mechi za ushindani sana. Unajua yani unakuwa watu wako comfortable, wanacheza friendly, yani kila mtu anajaribu kuenjoy soka katika mazingira.
kabisa.
Lakini pia kumbuka ni mchezo ambao unahusisha rika tofauti tofauti, yani sio kwamba wote wapo katika age moja.
Sawa sawa
Kwa hivyo ni lazima kucheza katika eneo vizuri, pasipo kumkwaza mwenzako, pasipo kutenda madhambi ya hatari. Kwa hiyo unakuta ni burudani ambayo inaonekana sana kwa kiasi kikubwa. Ndio maana wamesema kwamba ulikuwa una enjoy, na unaweza kusema ilikuwa ni fursa kwa wana Morogoro kuweza kushuhudia nyota, kuweza kuwatazama jinsi ambavyo unajua Morogoro imepata changamoto ule uwanja pale baada ya Ruvu kwenda kucheza mechi kadhaa, unajua lakini baada pia na hawa Mwamnyeto kwenda pale, angalau kuna kitu ambacho wamekiongeza pale.
kabisa.
Nafikiri katika nyakati kama hizi Ni jambo zuri sana kuwapongeza wachezaji ambao wameamua kufanya mambo kama haya. Unajua sio wengi ambao wanaweza kufanya, lakini pia kuwapongeza wao, lakini pia na kuwapongeza ambao wamewapa support. Na jamii inakuwa inatambua kumbe tunaweza tukawa tuna nyota ambao katika taifa wanaweza kuwa na mchango chanya katika maeneo mengine zaidi. Na unajua mpira wa miguu ni fursa. Wao wamepata fursa, wamecheza, lakini pia unaamua kurejesha kwa jamii. Na kuna watu wengi ambao wanahitaji, ambao watu hao ndio mashabiki zao. Kwa hivyo sio mbaya na wamefanya kitu kazi kubwa sana na inabidi wapongezwe kina Mwamnyeto.
Kabisa kabisa. Faraja kubwa ni mwitikio wa watu ambao wanakuja uwanjani. Ingawa wenyewe wanasema tutegemei zaidi mapato ya uwanjani, lakini kitendo cha kuitikia wito maana yake na wao wameshiriki kikamilifu katika mpango maalum wa kwenda kuwasaidia wenye uhitaji.
Kwanza unajua hili wazo limepata baraka. Limepata baraka kutoka kwa Rais wa TFF Mheshimiwa Karia alipokuwa anazungumza habari ya wakati limefanyika Tanga, akazungumza kwamba na wengine pia wanaweza wakaendelea kuwa wanafanya haya matukio, lakini msingi wake ulitengenezwa vizuri na lile la Samakiba, captain wa timu ya taifa pamoja na
Naam.
Alikiba.
Alikiba. Limeonyesha njia kubwa sana. Sasa hivi naona kila mmoja anaweza katoka kafanya. Mimi ambacho ninakifurahia kwenye matamasha haya ni namna ambavyo wachezaji hawa wanatengeneza msingi mwingine ambao haukuwepo huko nyuma. Leo tunazungumza Mwamnyeto Foundation, Mauya Foundation. Baada hata ya wao kumaliza mpira, bado hizi foundation zitaendelea kuwepo. Maana yake ni kwamba jamii zitakuwa zimenufaika moja kwa moja na vipaji ambavyo hawa watu wamekuwa navyo kwenye mpira wa miguu.
Imetoka.
Na hili la kutokeza watu wengi sana, kipindi kama hiki unajua ligi zimesimama, unajaribu kutengeneza urafiki, ukaribu na wale ambao walikuwa si rahisi wewe kuona kiurahisi.
Kwa
Leo Mwamnyeto ambaye anacheza Yanga anaweza kuonekana kwenye tamasha kama lile, mtu akamsogelea akaomba akapiga naye picha.
Kabisa ya.
Ukiwa kwenye ligi sio rahisi, unamaliza hapa unatakiwa kuondoka, kesho unaenda sehemu fulani, kazi inakuwa ni ngumu. Lakini wao wenyewe pia wachezaji psychologically wana refresh, wamezoeana sana sana watu ambao wamekuwa nao kwenye timu. Lakini sasa hivi wanaweza kubadilishana na huyu na huyu na huyu, wale ambao walikuwa ni ngumu kuonekana na kukutana nao sasa imekuwa ni rahisi.
Ndio. Tunalisubiri hilo la Beno Kakolanya litakwenda kuwa ni tamasha la aina gani. Bondia Nasib Ramadhani yeye ametamba kwamba ataibuka na ushindi kwenye pambano lake la Julai 15 katika uwanja wa Kines dhidi ya Roland Jafet kutokana na uwezo mkubwa alionao wa kurusha vitasa awapo ulingoni.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kushukuru uongozi wangu wa Failos pamoja na Punch Sniper Gym Mabibo kwa kuniandaa vizuri kuelekea katika hili pambano. Nimejiandaa vizuri. Nadhani Watanzania wanamjua Laurent Jafet, wanamjua vizuri na Sibla Mazani wanamjua vizuri. Nataka nihakikishe natoa kipigo ambacho kwa watoto wote hawataongea, kwa sababu kuna watoto wengi sana nasikia mtakataka Nasibu. Sasa nataka nitoe onyo na hukumu kupitia kwa Laurent Jafet siku ya tarehe 15. Mashabiki zangu nadhani wananijua vizuri na wananiamini. Kwa hiyo cha kufanya mimi ni kwenda kutimiza ile jukumu langu walilonituma. Kwa hiyo nina uhakika nitafanya vizuri, kwa hiyo wao wasio na pressure, waniachie mimi kazi kwa sababu nimeshajiandaa vya kutosha na muda ushaisha, zimebaki siku chache. Kwa hiyo ni muda wa kufanya vitendo, watu wavipokee tu vitendo vyangu.
Mabingwa wa soka wa ligi kuu soka ya vijana Tanzania bara chini ya umri wa miaka 20 Mtibwa Sugar leo wamewasili mkoani Morogoro na kupokewa kwa furaha kubwa na uongozi wa mkoa huo ambao umewapongeza kwa kazi kubwa ambao wameifanya na kutetea ubingwa wao. Katika hafla ya kuwapokea na kuwapongeza, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima pamoja na zawadi nyingine pia amewapatia kitita cha shilingi milioni 1 huku akiwaahidi kushughulikia suala la zawadi ya viwanja ambavyo wameahidiwa katika kipindi kirefu. Teresia Mwanga kutoka Morogoro anayo taarifa zaidi.
Mapema hii leo mabingwa wa soka mara tano mfululizo wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 wamewasili mjini Morogoro na moja kwa moja kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kushiriki hafla fupi ambayo imeandaliwa na mkoa huu, lakini pia chakula cha mchana ikiwa ni sehemu ya kuwapongeza vijana hao ambao wameuheshimisha mkoa kwa mara tano mfululizo.
Kama mchezaji wa Mtibwa Sugar nimejisikia vizuri kwa mapokezi ambayo tumepokelewa na mkuu wa mkoa, na tunaahidi kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo.
Ni mapokezi mazuri kwa kweli, yametupa hamasa, yamewapa vijana hamasa, ni kwa kweli yamejenga moral zaidi ili kuangalia msimu ujao waende kufanya vizuri zaidi.
Hawa ni vijana bado ambao wanahitaji kupata fursa zaidi kama hizi, kujengwa kiakili zaidi, kuona kwamba watu nyuma yao wanawaangalia ni jambo la kweli na la kufurahisha kiupande wetu sisi. Pia kwangu mimi inakuwa ni nzuri kwenye upande wa psychology.
Moja ya ombi ambalo limeombwa na uongozi wa Mtibwa Sugar ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima kukubali kuwa mlezi wa timu ya Mtibwa Sugar, ombi ambalo mkuu wa mkoa amelikubali.
Hilo tunaliomba sana na tunaamini kwamba chini ya uangalizi wako hakika mambo yatakwenda kuwa mazuri, na chini ya uangalizi wako hata wale ambao kaka zao wale kidogo walikuwa wanasuasua, chini ya uwepo wako tunaamini nao wanakwenda kuamka.
Hii Mtibwa nimeipokea, lakini niseme wazi kabisa nimeipokea kwa raha ya watu wa under 20. Pokea raha sana. Na narejea tena kusema nimefurahi kwamba mmewachagiza wale wakubwa watatu na pesa zao.
Kando na hafla hii fupi ambayo imefanyika hapa katika ofisi za mkoa wa Morogoro, lakini ni kwamba kwa sasa viongozi wa mkoa pamoja na Mtibwa Sugar wanatarajia kuandaa hafla ambayo itaambatana na mchezo wa hisani utakaopigwa kule Turiani kwa ajili ya kuwapongeza vijana hawa. Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Baada ya kubaini uwepo wa changamoto katika michezo mingi ya mpira wa miguu iliyokuwa inafanyika wilayani Njombe ambayo imekuwa ikidaiwa kuharibiwa na waamuzi, chama cha soka wilayani humo kimechukua hatua za kutoa mafunzo ya waamuzi 25 ambao watakuwa chini ya mkufunzi kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Taarifa zaidi hii hapa na Emmanuel Kalemba.
Katika mafunzo ya awali ya waamuzi yaliyoanzia darasani kabla ya kuanza rasmi mafunzo kwa vitendo, msisitizo unaotolewa ni kupata waamuzi wenye nia kukuza mchezo wa soka.
Hiyo ni aibu sana kuona mechi, wewe kama mwamuzi umechezesha mechi, mechi imeharibika. Unajisikiaje? Yeah? Watu wanakuzomea. Utakuta mwamuzi mwingine mzuri kabisa lakini anafungiwa. Kwa nini anafungiwa? Performance imekuwa ndogo. Lakini lingine, kuna tatizo la rushwa.
Muenende mkayashike yale atakayokwenda kuwafunza mwalimu wetu. Muende mkayashike na kuyatendea kazi vizuri kwa uaminifu. Hivyo tunaweza tukafikia malengo.
Mkufunzi wa waamuzi kutoka TFF John Kanyenye amewataka waamuzi kujiwekea malengo ya kuwa waamuzi wa viwango vinavyokubalika.
Na ujumbe wangu si mgeni sana, ni wa kujadili masuala ya sheria ya mpira wa miguu kwa ujumla, kuanzia kwenye remote area, kuanzia vijijini kule kunakoanziwa mpaka taifa, tunaendelea Afrika kwa bara, kwa maana ya kwamba na kuendelea mpaka dunia nzima. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni kile kinachozungumzwa dunia nzima.
Baadhi ya waamuzi wanaopata mafunzo wameeleza namna watakavyochangia kuendeleza mchezo wa soka.
Ukiona mtu ana mechi ngumu, labda hajafanya mazoezi, hajajiandaa vizuri, anakuja na kuita bana, nisaidie mwenyewe mechi niweze kushinda. Lakini ni kweli tumeshaona kwamba ukifanya vile vitu vya rushwa ni kweli utafungiwa. Ni kitu ambacho kitakuwa sasa hasara kwetu. Mtu umehudhuria darasani utaenda kupokea rushwa, halafu unafungiwa, ni kitu ambacho hakitakuja kuleta matokeo tena ya mbeleni.
Mafunzo haya ya ngazi ya awali yaliyodhaminiwa na mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Sale yanatarajiwa kufanyika kwa muda wa wiki moja. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Maandalizi ya Ruaha Marathon yanayotarajiwa kufanyika ndani ya hifadhi ya Ruaha National Park yamekamilika kwa asilimia 99 na tayari washiriki zaidi ya 400 wamejiandikisha kukimbia katika mbio hizo. Joseph Mpangara anaripoti kutoka mkoani Njombe.
Akiongea wakiwa katika safari kuelekea hifadhi ya taifa ya Ruaha, balozi wa mbio hizo Eda Msafiri amesema kuwa ulinzi na usalama tayari umeimarika na mwitikio umekuwa mkubwa kwa wakimbiaji.
Maandalizi ya mbio hii yamekuwa ni makubwa sana. Mwitikio wa watu ni mkubwa na watu wako na shauku kubwa ya kwenda kukimbia mbugani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanakwenda kukimbia sehemu tofauti. Wamezoea kukimbia katikati ya miji, lakini leo tunawapeleka mbugani. Na kiujumla, yani
Kiufupi labda niseme kwamba mbio yetu imefanikiwa kwa asilimia 99.5, kwa maana ya kwamba target yetu ilikuwa ni kupata washiriki 500, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna washiriki 400 na kitu tayari wameshajiandikisha na wanakwenda kukimbia Ruaha National Park.
Lakini nao wakimbiaji watakaoshiriki mbio hizo wamesema itakuwa wakati mzuri kukimbia ndani ya hifadhi ya Ruaha kwa mara ya kwanza huku wakifanya utalii.
Kikubwa ambacho kinatupeleka kule, kwanza tunatambulisha mbuga yetu. Tunatamani lengo la kutambulisha, tunataka watalii kuongezeka, lakini pia watu waone umuhimu wa kufanya mazoezi, kwa sababu kuwa balozi sio hivi hivi unaweza kuwa balozi, kwa sababu unafanya mazoezi, kuna vitu unavijenga, lakini pia tunataka tuisapoti hifadhi yetu na sisi watalii waje wengi wengi na wengi zaidi.
Mara nyingi tunakimbia kwingi, tunakimbia mikoa mingi, tunakimbia wilaya, hapa hapa mjini tunakimbia sana. Lakini tumefurahi pia kuchaguliwa katika kwenda kukimbia katika mbuga za wanyama ili kutambulisha mbuga zetu ili zionekane na zenyewe kwamba na sisi tuna nini, tuna vivutio vya asili, umeona.
Sasa kwa sasa tunajivunia kutokana na washiriki wamefika na mbio zinaenda kuanza. Cha kwanza kabisa tunaenda Ruaha, ni faida kwa mkoa wa Iringa pia na kuitambulisha hifadhi ya mbuga. Hii Ruaha Great Marathon imewakutanisha watu wa mikoa mbalimbali kama mnavyoona, kuna Arusha, sijui wapi, Tanzania nzima.
42, kilomita 21 pamoja na kilomita 10 na wote watakabidhiwa zawadi. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naam, ni taarifa kutoka mkoani Iringa na sio Njombe. Ya bwana Leonard nikushukuru, Geofrey Mwamnyanyi nikushukuru pia.
Asante sana. Ndio.
Niwatakia usiku mwema.
Asante sana.
Hadi wakati mwingine hatuna la ziada. Mimi ni Omari Katanga. Bye bye.